Maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la wanahewa katika kambi ya Moi. Hapa Rais William Ruto alikagua gwaride la heshima. Baadaye aliweka shada la maua kwa heshima ya wanajeshi walioaga dunia wakihudumia nchi. Ni sherehe zilizoadhimishwa kwa ukaguzi wa ndege za vitani, maonyesho ya ujuzi wa urubani,
Zinazotumika kwa kazi.
michezo ya angani,
Ametua, tupigie makofi.
ujuzi wa jeshi vitani, vitumbuizo, ukataji keki na kukadhibiwa kwa zawadi kwa rais na marehemu Jenerali Francis Ogolla.
We request Mr. Joel Ogolla to receive it on behalf of the family.
Hapa Rais William Ruto alivunja kimya kuhusu majengo marefu ya Eastleigh ambayo yanatishia shughuli katika kambi ya Moi. Ruto aliapa kuhakikisha kuwa kupitia ushirikiano na serikali ya kaunti ya Nairobi, majengo hayatapita viwango hitajika vilivyokubaliwa kisheria.
And all buildings that have been built beyond the heights that are provided for in law, we will work with the Nairobi City County to make sure that all developers keep to the standards that we have agreed with the Kenya Air Force and with the Kenya Defense Forces.
Ni usemi ambao umetofautiana na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aliyetangaza kuwa majengo mapya katika maeneo ya Nairobi yataweza kufika ghorofa 25. Rais William Ruto vilevile aliapa kuhakikisha kuwa marubani 200 wanapata mafunzo kila mwaka na kuimarisha teknolojia ya kisasa katika shughuli za ulinzi wa jeshi la wanahewa.
The Kenya Air Force have promised me that they have the capabilities, and I will also commit that my administration will support the Kenya Air Force to train a minimum of 200 pilots every year, beginning next year.
Ruto pia aliwahakikishia wanajeshi kuwa kupitia ziara yake Korea Kusini na Marekani, uwezo wao utaimarishwa. Maafisa wa KDF pia watanufaika na mpango wa nyumba za bei nafuu.
10,000 housing units that will support the housing program for our Kenya Defense Forces is the first phase. We will continuously work with the Housing Fund and the Government of Kenya in general to make sure that our Kenya Defense Force personnel in all our formations have adequate and proper housing facilities.
Kenya inatarajiwa kupokea magari ya ulinzi na helikopta 16 zilizotengenezwa Marekani ili kuimarisha operesheni za ulinzi na amani.
Kenya Air Force imara angani.
Harriet Chimea, K24.